Matendo ya Mitume 19 mstari wa 19 inasema, na watu wengi katika wale waliotumia mambo ya uganga wakakusanya vitabu vyao wakavichoma moto mbele ya watu wote, wakafanya hesabu thamani yake, wakaona ni kwamba yapata fedha 50,000. Hapa ilikuwa ni nyakati za Mtume Paulo. Sasa wakati Paulo amesimama kulisemea lile, Biblia inasema watu wakaelewa injili ya kweli. Na leo hii injili ya kweli inahubiriwa hapa Umma Cathedral, Majengo, Moshi, Kilimanjaro, Tanzania. Tunataka tusikie Yesu mwana wa Mungu aliye hai, Yesu wa Nazareti, muumba mbingu na nchi, aliyekuwako na atakayekuwa, ambaye hana mwanzo wala mwisho, ambaye hajaumbwa. Kwa hiyo mganga kumkuta anatumia neno Jesus ni kwa sababu amebadilisha, wenyewe wanaelewana. Tukisema Yesu tunamaanisha nini? Biblia inasema wala msiache kuzijua hila za yule mwovu. Sasa hila mojawapo ni hiyo. Hawa jamaa walikuwa wajanja, waganga wa kienyeji wakaanza kukemea pepo kwa jina la Yesu. Kilichofanya wafeli kwa sababu vitu vitatu huwa havidanganywi, au nafsi tatu huwa hazidanganywi. Moja, Mungu hadanganywi. Lakini cha pili, shetani naye huwezi mdanganya. Maana yake kuna vitabu vya uchawi. Sasa uchawi huwa unazaliwa na roho za mashindano. Unapoona mahali pana uchawi, ujue kuna mashindano fulani yanafanyika. Umefaulu, wanasema kwa nini amefaulu? Hayo ni mashindano yanaanza. Kitabu cha Kutoka sura ya 7 mstari wa 11 na wa 12 inasema, ndipo Farao naye akawaita wenye akili na wachawi, nao waganga wa Misri wakafanya vivyo kwa uganga wao, wakabwaga chini kila mtu fimbo yake, nazo zikawa nyoka, lakini fimbo ya Haruni ikazimeza fimbo zao. Maana yake ni nini? Zote zilikuwa fimbo, na hapa tunaona kuna nyoka wa Musa na kuna nyoka wa wachawi. Hauwezi kumfeki Mungu. Kila unavyotaka kufanana na mtu aliyeitwa na Bwana utajipata unadhalilika. Kwa hiyo hapa kilichozaliwa ilikuwa ni roho ya mashindano, kwa sababu wameona Musa ametupa fimbo imekuwa nyoka. Wao walichotakiwa kuja ilikuwa ni kupinga, lakini wakasema na sisi tunaweza kutupa fimbo ikawa nyoka. Roho ya mashindano mwisho wa siku itamthibitisha mwana wa Mungu na mwana wa pepo. Yesu akawa upande wa Musa, Mungu akawa upande wa Musa, ijapo zao zilibadilika kuwa nyoka, lakini zilipotelea kwenye tumbo. Kuna mtu akisikia umeanzisha duka tu, na yeye anatafuta mtaji, anataka duka. Wote mna maduka, akiona umebadilisha bidhaa, unaanza kuuza viatu, na yeye anabadilisha anauza viatu. Umetupa fimbo, na yeye katupa fimbo. Ya kwako imekuwa nyoka na ya kwake imekuwa nyoka. Matokeo ndio tulikuwa tunasubiri sasa. Wameshakuwa nyoka. Nini kinafuatia? Dakika moja waliangalia nyoka zao zimemezwa. Haitakaa iwezekane. Mpango wa Mungu, Ayubu amesema hauzuiliwi. Huwezi kuzuia nyoka wa Musa. Haleluya. Kuna andiko sasa, ikaja swali. Biblia imesema usimwache mwanamke mchawi kufanyaje? Aishi. Maana yake huyo afanyweje? Afe. Haya sasa kuna kigaga kingine huko. Kinatoka huko Dar es Salaam Tuangoma. Ni kibabu. Na chenyewe kinafanywaje? Okay. Haya. Twende Kutoka 22:18. Kutoka 22:18 inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Nenda kitabu cha Walawi sura 20 mstari wa 27, Biblia inasema tena mtu mume au mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa. Kwa hiyo hapa sio usiache mwanamke mchawi ukasema oh, wanaume wamesemekana waachwe. Umeona ile andiko hapa, mtu mume au mtu mke, maana yake wachawi Mungu hawataki. Tuko kwa ajili ya kuharibu kazi za uchawi. Tuko kwa ajili ya kuwa confuse wachawi wasifanye wanachokitaka, ili waamue moja, kwa sababu wataona jioni ya leo uchawi haulipi. Na huenda wakaja wakasema sasa nimeamua kumpa Yesu maisha yangu, uganga haulipi, uchawi haulipi. Sasa hapo penye injili ya kweli wakipashindwa, ndio watakutana na neno kwamba hawapaswi kuishi. Kusudi la Mungu sio kwanza kuwaua. Kusudi la Mungu waachie watoto watu wasome, waachie kazi za watu ziendelee, waachie afya za watu zirudi kama zamani. Sasa kama hawataki kuachia, sema pigo linakuja.